Karibu sana katika channel hii ya Dr. Chris Mauki ambayo inakusaidia kujifunza vitu ambavyo vinabadilisha maisha yako na kukufanya wewe kuwa bora zaidi. Naomba nikushukuru kwa sababu tumefika zaidi ya 100,000 kwa sababu ya wewe. Wewe ambaye umekuwa mwanafunzi wa kudumu wa kutazama video hapa, na ninakukaribisha endelea kujifunza. Naomba unipe nafasi au ruksa ya kukufundisha topic inayosema haya matano yanaweza kubadili upepo wa ndoa yako. Upepo huu unaweza ukabadilisha ndoa yako kwa mazuri au kwa mabaya. Inaweza ikawa upepo mzuri au upepo mbaya. Upepo huu unaweza ukawapeperusha kwenda kwenye furaha ya ndoa yenu au majuto ya ndoa yenu. Na ndio maana nimesema inaweza kubadilisha upepo. Haya mambo yakifanyika. Jambo la kwanza, ujio wa ndugu kwenye maisha yenu. Ujio wa ndugu nyumbani kwenu. Mmeoana, mmetoka honeymoon, mmeanza kukaa wenyewe. Mtakapoamua kuleta ndugu, kuna ndugu wa aina nyingi. Wako ndugu watakaoingia kwenye maisha yenu, mtamshukuru Mungu kwa sababu wamekuja kama baraka. Lakini wako ndugu watakaoingia kwenye maisha yenu, mtajuta na mtagombana, na wao wanaweza kuwa chanzo cha ninyi kuachana, kwa sababu yamkini wao ndicho wanachokitafuta, ya kwamba muachane. Na kwamba siku mkiachana, hata kama mna watoto, usifikiri watawaza sana kuhusu hao watoto. Kwa sababu sio tu kuachana, yamkini hata mngekufa au mmoja angekufa, yamkini wao kilichowaleta kwenu ni uwezo wenu na vitu mlivyo navyo. Ujio wa ndugu una uwezo wa kubadilisha maisha ya ndoa ya watu positively au negatively, kwa furaha au kwa shida. Jambo la pili ambalo linaweza likabadilisha upepo wa ndoa yenu ni ujio wa wazazi. Sasa wazazi nimewaondoa kwenye kundi la ndugu kwa sababu hawa wako very close. Influence yao kwenye ndoa yenu inaweza ikawa heavy, yenye nguvu kuliko ya ndugu. Kuna mambo kule kwenye ujio wa ndugu mnaweza mkasema tumeyashika vizuri, hatuhitaji bana kama ndugu, kama mwende kule, lakini mzazi inaweza ikawa ngumu kwa sababu ndo kafika. Anakwambia kwanza, wewe ulinipa shida sana, mimba yako wewe ilinitesa sana, kidogo nife. Tulia, nipe chakula mwanangu nile, sitoki hapa. Kwanza huyu mke uliyemuoa, mwanamke huyu anaonekana mchawi. Na mara nyingi utakuja kugundua ndugu wa mke si issue sana kwenye ndoa, hata kama wana matatizo vyao. Lakini ndugu wa mume, unaweza wakaingia wazazi kwenye maisha yenu, mkamshukuru Mungu sana kwa sababu wanawaletea idea, wanawasupport, wanawaombea, wanawapa hichi na kile cha kuwasaidia kuboost maisha yenu na uelewa wenu. Lakini wanaweza wakaingia wazazi ukajuta. Nitazama hapa, umewahi kujuta kwa sababu ya wazazi wa mke au wa mume wako walioingia katika ndoa yenu. Jambo la tatu linaloweza kubadilisha upepo wa ndoa yenu ni uchumi wenu kubadilika. Uchumi wenu kubadilika. Uchumi wenu kubadilika. Uchumi kuwa mkubwa au kuwa mdogo. Kuna familia ambazo mke ameanza kuona umuhimu wa wanaume wengine kwa sababu tu kipato cha mume wake kimebadilika. Lakini kuna familia ambazo mwanaume ameanza kuona ana uwezo wa kuafford hoteli ya 100,000 2 kwa siku kwa sababu kipato chake kimeongezeka. Sasa hivi ana uwezo wa kununua gari, kununulia mwanamke gari, ana uwezo wa kununulia perfume ya 200,000 3, ana uwezo wa kumhonga. Kwa hiyo anagundua kabisa kwamba kumbe naweza. Na hii ina disturb ndoa yao kwa sababu tu uchumi umebadilika.
Wako wengine wameanza kujiinua mabega yao, wengine wameanza kunata, hawawezekani, wengine wameanza kuwa wana kiburi, wanaanza kudharau kwa sababu tu uchumi umebadilika. Kwa hiyo uchumi kubadilika, unaweza ukawa una positive effect au unaweza ukawa una negative effect. Lakini jambo la nne ambalo linaweza likabadilisha upepo wa ndoa yako ni mnapopata marafiki kwenye ndoa yenu. Wako marafiki wazuri sana. Watakapoingia kwenye ndoa yenu watakuconnect na network marketing, watakuconnect na vikoba, watakuconnect na SACCOS, watakuconnect na vitu vizuri. Wako marafiki wakiingia kwenye maisha yako watakwambia miradi ya kulima, miradi ya uvuvi, miradi ya miti, watakwambia namna ya kufanya financial investment kwenye mabondi na kwenye treasury bill. Lakini kuna marafiki wakiingia kwenye maisha yako watakufundisha wanawake wanapatikana wapi, watakuongezea spidi yako ya kunywa pombe na kuvuta, watakuonyesha namna ya weekend, Jumamosi na Jumapili unatakiwa ukae wapi na sio tu unashinda nyumbani. Watapokonya muda wako kwa familia yako. Marafiki wanaweza wakabadilisha upepo wa ndoa yako ikawa mbaya au ikawa bora. Na jambo la mwisho linaloweza kubadilisha upepo wa ndoa yako ni mahusiano ya pembeni. Sasa bahati mbaya, mahusiano ya pembeni haya hayana positive effect. Hayana positive effect. Lazima somewhere somehow yatakupa negative effect. Yatakupa negative effect kwa sababu viumbe wote tumeumbiwa jealous, especially pale ambapo unajua ya kwamba huyu mtu hanipendi tena, huyu mtu hanipi vitu ambavyo alikuwa ananipa zamani, na sababu tu ya yeye kuto kufanya hivyo ni kwa sababu ana mtu mwingine. Oh, inakuwa shida sana, inasumbua sana, inasumbua sana, inaumiza sana. Unaona zamani alikuwa anakuja na nini, zawadi, alikuwa anakuja na hivi, alikuwa anakuambia maneno mazuri, alikuwa na mnasafiri pamoja, lakini kama vile vitu vimekata. Muda wake ulikuwa upo kwako, muda wake mwingi, lakini vimekata kwa sababu kuna mwingine anavipata vile vitu. Upepo wa maisha yenu ya mahusiano lazima uyumbe. Ushauri wangu, kuwa makini sana katika vitu hivi na jitahidi kuvichannel viwe vina upepo mzuri kuliko kuwa na upepo mbaya, kwa sababu kiukweli vitawayumbisha, na mkifanya mchezo vitawatenganisha. Naitwa Dr. Chris Mauki.